Alikuwa kosa.
Alikuwa, sasa hivi hayupo. Na ndio kama vile mbunge akichaguliwa kuwa waziri, akishatoka ubunge ataendelea kuwa waziri? Hawezi kuwa waziri. Leo anakuwaje yeye Mguto bado anaendelea kwenye bodi ya ligi? Bodi ya ligi batili. Na pili, waandishi wa habari mpaka leo nashangaa mmenyamaza kimya, mnaogopa. Mnaogopa nini? Na wakati rais wa shirikisho yuko ukataeni. Rais wa shirikisho kakao nani Tanga anazungumza, yeye ataongea na waandishi wa Tanga. Hawezi kuongea na waandishi wa Dar es Salaam, wana mambo yao. Na ndio maana hata juzi Benjamin William Mkapa mlizuiliwa kuingia. Hii ni aibu kubwa ya taifa. Huwezi uwanja Benjamin William Mkapa kuna kikao cha serikali na hizi timu mbili kubwa na shirikisho ukawazuia waandishi wa habari. Hii msiogope kuongea. Kwenye haki yenu ongeeni. Mnaogopa nini? Na ndio maana hata alipotoka kwenye shirikisho kutoka kuongea na waziri, rais kakukimbieni. Kuna mtu kaongea na rais wa shirikisho?
Alisema hayupo sawa.
Hayupo sawa, anaumwa. Hayupo sawa, tuseme yupo kwa nini?
Hayupo sawa.
Yupo kwenye enzi.
Tuelewe tu lile neno alilosema hayupo sawa.
Haiwezekani. Kaogopa kuropoka sababu rais wa shirikisho akisimama sasa ongee kitu anaropoka ovyo.
Baikoko.
Kwa sababu nchi yetu inaongozwa na watu kutoka Tanga. Watu wametoka Tanga kucheza baikoko wanakuja kuongoza shirikisho. Ndio maana wanakuja wanakurupuka. Yeye alikuja aliongea kauli moja anasema kaisaidia Yanga Afrika. Sawa?
Ni kweli, lakini
Si kweli. Kwa nini aseme kuisaidia Africa Sports inashuka daraja? Africa Sports juzi wamelala kwenye magari. Yesu katokea Tanga. Na Yesu ndio rais wa shirikisho. Kawasaidia nini Africa Sports? Kama yeye fundi wa kusaidia watu. Si timu ya Tanga ile. Wamefikia siku mechi tatu African Sports wamelala kwenye mabasi. Rais wa shirikisho yuko wapi kusaidia timu hii? Ndio ile timu inacheza daraja la kwanza. African Sports ukitoa ligi kuu daraja la kwanza, inafikia hatua mpaka timu zinashindwa kukodi gesi za 10,000. Misaada inayotoka FIFA na CAF ipo wapi kuzisaidia hizi timu?
zipo huku timu kwenye ligi kuu.
Timu ziko wapi? Ligi kuu timu zinawadhamini. Ligi kuu Azam anatoa hela. Azam katoa hela, hapo Azam kaenda kutiwa shoti na shirikisho hiyo. Hawa mjui kama Azam katiwa shoti na shirikisho. Azam mechi ya dabi ya Simba na Yanga kaweka matangazo mwezi mzima, katumia gharama shilingi ngapi? Kachukua magari kaweka uwanja wa Benjamini, alafu mtu kakaa na shoga yake anakuja anavunja mechi. Kama angekuwa mdhamini mwingine au ningekuwa mimi ndo naendesha Azam, wangenilipa hela. Mimi ningekuwa naiongoza Azam, ndo mimi hapa ndo Bakhresa, wangenilipa hela.
Kwa nini
Wangelipa gharama zote nilizozitumia. Sababu Azam ndo sponsor namba 1 wa ligi. Unaendaje kuahirisha mechi bila kujua? Alafu yeye kashafanya nani matangazo yake. Ndio maana nikakwambia ligi yetu inaendeshwa kama ndondo. Kama ndondo cup, mtu akikurupuka kulala na mkewe anakuja anavunja mechi. Sasa Yanga Afrika ndio timu iliyopigania uhuru nchi hii. Yanga Afrika ndio anaenda kunyoosha hii tiba.
Yanga imepigania uhuru?
Yanga imepigania uhuru nchi hii. Uhuru unatafuta, umeenda kutafuta Yanga Afrika hapa. Kusudi mkoloni asijue watu wanafanya kitu gani. Hii nenda kaweke haya madini na kugea ndugu yangu.
Nipe tunahitaji
Nchi hii inatafuta uhuru. Yanga Afrika pale makao makuu Mwarabu akawa anajua watu wanafanya mazoezi ya mpira, kumbe watu wanafanya kuiokoa nchi hii.
watu wanapiga goli.
Na ndio maana sasa hivi tunataka tuukomboe mpira wa Tanzania. Tunataka ifuatwe kanuni na sheria, na ndio maana tumemwambia waziri kaenda kuongea pale na timu zote mbili. Serikali ya Tanzania inaongozwa kanuni na sheria, na mpira unaongozwa na kanuni na sheria. Sasa mimi nitashangaa waziri ataenda kufuata busara.
Lakini si umeona wakati anatoka Engineer Hersi anazungumza kwamba tumekwenda kujadili kuhusiana na dabi, lakini wakati anatoka Murtaza Mangungu maendeleo ya klabu nchini Tanzania.
Labda nikuambie, ndio maana nikakwambia kuna tofauti kati ya viongozi na muongozaji. Kuna tofauti wa kupiga kura na mtu kuwekwa kwenye madaraka. Engineer Hersi kapigiwa kura na wanachama, na ndio maana anajua wanachama wake wanataka nini. Mangungu kaenda kuwekwa madarakani kusudi watu wakae. Na kuambia hivyo kwa sababu kwenye mkutano wa Simba alikuwa Manzoke, Manzoke mwanachama uchaguzi wa Simba.
Alikuwa Ibenge mwanachama Simba.
Watu wanaipenda Simba.
Kwa hiyo watu wanaenda kuwekana Simba na Yanga ina kanuni na sheria zake. Huwezi siku ya uchaguzi mtu ukaenda wewe sio mwanachama wa Simba. Ila ndio kwa maana sasa hivi Simba ina wanachama wazee. Hawana falsafa kutafuta wanachama vijana. Sababu mpaka sasa hivi huwezi kwenda kumpata mtu miaka 20 mpaka 18 ana kadi ya Simba. Hakuna.
20.
Kuanzia 20, 18, 20, 30 hakuna mwanachama Simba huyo. Simba wote wazee. Mara ya mwisho Simba mtoa kadi za wanachama alikuwa Sandalali. Mpaka leo Simba hajatoa kadi. Kwa hiyo mpaka leo vijana wa Simba hawajakuwa kupata kuwa wanachama. Wewe uone hii timu inapelekwa kidikteta. Kila siku wanawadanganya wanachama, zitatoka mwakani, zitatoka mwakani. Tutaanzisha mpaka leo. Kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Salina Njonga, mpaka leo hajapata kadi ya Simba. Na mwana Simba anapenda kabisa. Ndio maana nikakwambia anapelekwa kidikteta. Angalia kiongozi wa Yanga anatoka, alienda kuwafuata wanachama wake. Akaenda kuwaambia sisi tumetoka kujadili dabi na waziri. Tumempa tunachokitaka sisi waziri. Waziri akasema ataitisha mkutano mwingine. Angalia mwenyekiti aliyewekwa alivyotoka aliwaambia nini waandishi wa habari? Hakuambia sisi hatujaenda kujadili dabi, sisi tulienda kujadili maendeleo ya mpira, yeye bodi ya ligi. Sasa nakuuliza, ndio kuna shida. Mwenyekiti hata gari ya kuendesha mtihani, gari imezima. Gari wanaenda kusukuma waandishi wa habari wake. Kweli mwenyekiti wa timu kubwa?
Mbona madongo?
Sio madongo kweli hajafanyika. Hamjasukuma magari nyinyi?
Wanakwambia
Ah, sio nyinyi hamjasukuma gari ya Mangungu.
tumesukuma.
Sasa mnashangaa nini? Sasa mwenyekiti anakuwa yule, wale wanaenda marenji, yeye anakwenda.
Wanakwambia ni kawaida tu.
Ah, Simba kweli hatari mwanangu.
Wanakwambia ni kawaida ya mzee. Wanasema ni ajali iliyotokea hiyo.
Ajali imetokea. Ajali gari ikizima mpaka ipate moto ndio wake. Ile gari ya Mangungu kama inakuchuna unapata tetenasi. Ndugu yangu mpira ushamshindwa. Huyo mimi tumetoka wote sehemu moja kipatimu, arudi akagombea ubunge kipatimu, aachie nafasi vijana.
Sasa alishakuwa mbunge tayari.
Arudi akagombea tena nafasi ya Simba, aachie vijana. Mpira sasa unaendeshwa kwa vijana. Amwangalie Saidi. Simba anahitaji mwenyekiti vijana aende kushindana na Saidi. Yeye aliwapa ahadi ya wana Simba katika uchaguzi kwa anaenda kuwafunga Yanga. Anaenda kuwaadhibu Yanga. Mpaka leo anawaadhibu Yanga.
Shawadhibu.
Mara ngapi?
Kwa funga
Mara ya mwisho Simba anamfunga Yanga, sawa? Ni Kibu Dennis goli 2.
ndo
2021 22.
alichoahidi hicho.
Unakumbuka hiyo? 21 22. Mpaka leo miaka mingapi?
Ndo alichoahidi.
Kwa hiyo wana Simba mambumbumbu. Kwa hiyo wamejua mpaka leo wasubiri ahadi. Kwa mpaka leo kama Kristo Yesu atarudi, mpaka leo bado hajarudi. Sahihi kama wanakubali kwa ahadi.
Kwa hiyo hii
Hili silishangai kwa watu wa Simba kuwekewa ahadi hivyo na kudanganywa, kwa sababu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wamezoea kudanganywa. Kwa sababu hapa kati juzi kati hapo ulianzishwa mchango kuandaa kwenda kulipa kasi, mpaka leo unajua mchango umeisha unaendelea. Unajua wamepata ngapi?
na mjini wamekaa.
Watoto wa mjini.